Okay, basi leo tunasonga mbele na episode ya 4. Usisahau kulike na pia kusubscribe, lakini pia kama wewe ni mgeni usisahau kupitia episode ya kwanza mpaka ya tatu ili tuende sawa katika hii hapa episode ya 4. Na episode yetu inaanzia ndani ya ufalme wa Korea na tupo na mzee wetu Lilim. Yuko hapa analicheki jumba la kifalme kwa mbali, maana bado analitamani ile mbaya. Akiwa hapa ghafla muda unaganda, na hii inamfanya akumbuke ile siku bakuli ilivyoganda hewani. Sasa ndani ya jumba la kifalme, Kapteni Joe anapewa taarifa kwamba mfalme kapatikana. Wakati upande wa pili kuna mtu ameanza kuteseka, ni binti Taeul. Anamkumbuka sana Ligon na hana cha kufanya, anabaki kuteseka tu. Wakati huo Court Lady Noah amechukia ile mbaya baada ya kuambiwa kwamba waziri mkuu amekuja na analazimisha kuingia ndani. Huyu mpuuzi anafikiri jumba la kifalme ni kama supermarket, si ndio? Walinzi wamejaribu kumzuia lakini amekataa. Kwani yeye kasema amekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kuleta ripoti kwa mfalme. Mfalme akasema ripoti zote zije kwa maandishi na kila mtu kafanya hivyo. Wewe kwani unakuwa mbishi? Kwani usinipishe tu nipite? Najua mfalme hayupo na hili jambo siwezi kulifumbia macho. Mfalme amekesha usiku kucha anasoma. Ametoka sio muda mrefu kwenda kulala. Mwambieni mfalme na msubiri ofisini kwake. Siwezi kukuruhusu uingie ofisini kwa mfalme. Naona unasahau mimi ni nani. Ni mfalme peke yake ndiye anaweza kunizuia. Mimi nina nguvu kuliko wewe. Sasa anaingia kwa nguvu ndani na wote wanapata mshangao. Kumbuka Court Lady naye hajui kama mfalme amerudi. Nimesema kila mtu alete ripoti kwa njia ya maandishi. Hiki nini tena? Ndiyo mfalme, nimejaribu kumwambia lakini kaingia kwa nguvu. Okay sawa, naombeni mnipishe nizungumze naye. Bibi kamtolea jicho hilo, bado ana hasira naye huyu. Okay, niambie, umenimisi kuniona au? Kusema ukweli nimekuja kuhakikisha kama haujatoroka ufalme wako, lakini naona kama vile ndo unarudi hivi. Ila usijali, nitakutunzia siri yako. Lakini hili ni deni na kukopesha, ipo siku nitakudai. Waziri mkuu, binti anageuka, nataka nikwambie kitu. Utanisamehe kama maneno yangu yatakukera, lakini kila ninachokifanya mimi kinaandikwa kwenye historia ya ufalme huu. Hiyo ni kwa sababu mimi ni mfalme, sio mtu mwingine. Kwa hiyo kamwe mtu kama wewe huwezi kunidai mimi kitu. Unanielewa? Waziri mkuu kaingia moto lakini kapozwa na mfalme Ligon. Sasa anapotoka tu anaingia Court Lady No. Kapteni Joe, hebu tupishe kwanza. Usiondoke. Kazi yako ni kumlinda mfalme, si ndio? Haya, njoo hapa. Wewe ndio uje kwangu, mimi ndo mfalme. Nakuja kukuchapa huko huko. Hey, unataka kuniua na pressure mimi, si ndio? Basi kumbuka kwamba Court Lady No amemlea mfalme tokea akiwa mdogo, na hivyo mfalme anamchukulia kama bibi yake tu. Kwa hiyo kwanza na mimi mwenyewe naanza kumuita bibi wa Ligon badala ya Court Lady, au vipi? Sasa bibi analiona koti halina vifungo. Hey, Mungu wangu, nini tena hiki? Wewe, vifungo vimeenda wapi? Ah, hivyo nimeviuza. Niliishiwa pesa huku nilikokuwa safarini. Hey, bibi haamini almasi zake zimepotea zote, mjukuu wake kazipiga bei. Yaani wewe mtoto umeuza vyote hata kubakisha kimoja. Wakati huo Kapteni Joe anatoa oda ulinzi kwa Prince Buyong upunguzwe na kurudi kawaida. Sasa kama nilivyosema kwenye episode ya kwanza, huyu Prince Buyong ndiye anayefuatia kwenye kiti cha kifalme. Kwa hiyo kama mfalme akipotea au akifa, yeye ndiye atakayerithi ufalme. Na ndio maana Ligon akipotea au akiondoka ghafla, lazima aongezewe ulinzi. Ni kama vile anamlinda kiongozi ajaye. Tunaelewana hapo? Upande wa pili ndani ya police station, Taeul analeta ombi kwa mkuu wake wa kazi. Anaomba apewe muda wa kufuatilia ile kesi ya yule bwana mdogo ambaye maiti ilikutwa kwenye buti la gari lake. Taeul bado anaamini kwamba yule bwana mdogo kasingiziwa hii kesi, na mkuu wake anakubali na kumpa wiki 2 za kufanya uchunguzi. Endapo akikosa ushahidi ndani ya wiki 2, basi kesi inafungwa. Anatoka na Sinjae kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi. Wanaangalia CCTV camera, wanauliza maswali na kuchukua baadhi ya mawasiliano. Kupitia mawasiliano hayo wanafanikiwa kumkamata mwanadada mmoja hivi ambaye wanaamini anafahamu jambo kuhusu haya mauaji. Upande wa pili kwa waziri mkuu analetewa taarifa kuhusu Mr. Park, na taarifa yenyewe ni video inayomuonyesha Mr. Park akiwa anaongea vibaya kuhusu waziri mkuu. Yule mpuzi anawaza tu makeup na pamba kali. Kajulia wapi siasa? Kwanza muone ile pua yake ni feki, kafanya plastic surgery. Niangalie, pua yangu ni feki? Amna, mbona iko fresh tu. Kweli eh? Sasa huyu leo atajuta kuzaliwa. Na kutumia hizi picha wapelekee waandishi wa habari, sawa eh? Sasa hizi zilikuwa ni picha za Mr. Park na mchipuko wake. Kwa hiyo zikiwekwa wazi lazima zimharibie kibarua Mr. Park. Mambo ya siasa hayo. Waziri mkuu anatoka hapo anaenda kwa Prince Buyong. Anakuja kumuonyesha taarifa ile kwamba mbunge Mr. Park kafukuzwa kazi juu ya skendo chafu, na anadai kwamba amekuja kwa Prince Buyong ili waandishi wa habari wawaone pamoja. Hii itapelekea watu kuamini kuwa wanashirikiana katika kazi, na nahisi kuna mpango fulani hivi anausuka waziri mkuu. Na baadaye Prince Buyong akiwa ofisini kwake anatembelewa na mfalme Ligon. Mfalme anafika na tabasamu zito, wanapiga stori mbili tatu wakiwa wanacheka pamoja, wanakumbushana stori za hapa na pale, lakini ghafla mfalme anakuwa serious. Anataka kujua kama kweli Buyong yuko upande wake au hayuko upande wake, kama kweli anaweza kumwamini au hawezi kumwamini. Mfalme anamwachia Buyong bahasha, anadai kwamba ndani ya bahasha hii kuna swali ambalo limenisumbua kwa muda mrefu.
Mfalme anapotoka, Prince Buyong anafungua bahasha ili kuangalia swali aliloachiwa. Anakuta ni vipimo vya mwili wa Lilim, na kwa kuwa aliyefanya vipimo vya ule mwili na kutoa majibu ni Prince Buyong, mfalme ameanza kumuhisi vibaya. Tunarudi Jamhuri ya Korea, nyumbani kwa Sinjae. Mama yake anarudi nyumbani na anapomuuliza ametoka wapi, anadai kwamba ametoka kwa rafiki zake. Lakini Sinjae amwamini mama yake hata kidogo. Anampokonya mkoba na ndani ya mkoba anakuta kuna pesa nyingi sana, yani ni pesa za kutosha. Leo mama yako nilikuwa na bahati, hizi pesa zote nimeshinda mwenyewe, na kuahidi leo ni mara ya mwisho, sirudi tena kucheza kamari. Mama yuko busy anazipakia tu pesa kwenye mkoba. Mama, huwezi kushinda pesa nyingi kiasi hicho. Sinjae anampigia simu afande Michael na anaamua kurudi tena na mama yake huku alikozitoa hizo pesa. Wanapofika anamwambia afande Michael awapige picha wacheza kamari wote humu ndani. Anapanda juu ya meza, anatoa kitambulisho chake kwamba yeye ni askari. Haya yenyewe wapuuzi. Watu wanaficha sura zao bwana, wanapenda kamari lakini kwa siri, hataki kufahamika. Unajua hii ni kesi. Sasa wanakuja wale wahuni waliojaribu kumuonga pesa Sinjae akakataa. Kumbe ndo amempa pesa mama yake ili kusudi kama polisi wakija hapa basi Sinjae awatetee. Maana kama wakikamatwa wao na mama yake Sinjae itatakiwa akamatwe. Unaona bana? Sinjae kwanza anamwaga pesa zote chini, alafu anamwambia mama yake, kuchukua pesa kwa watu kama hawa unanifanya mimi nionekane kituko. Siwezi kufanya kazi ya uaskari kama unafanya vitu kama hivi. Mama, naomba uache, eh? Wewe hujui hiyo ni shingapi? Mama, nisikilize mama. Sasa wanaingia polisi wengine, kumbe jamaa aliwaita. Sinjae amechoka na hizi mambo. Anawaambia wakamate kila mtu mundani mpaka mama yake mzazi. Sinjae mwanangu, Sinjae. Jamaa hataki kabisa yani. Kiukweli mtaalamu amechoka, anaamua tu kusepa. Anasikia sauti ya mama yake ndani inasema, mimi ni mama yake na askari mwenzenu. Anapotezea japokuwa inamuuma sana. Mama yake ni sikio la kufa, atafanyaje sasa? Kajaribu kumuonya lakini hasikii. Haya, upande wa pili kwa Taeul akiwa amesimama barabarani, kuna mtoto mdogo anamgusa na baskeli na ID yake inadumbukia ndani ya mfereji. Dogo anasimama kuomba msamaha lakini anamwambia asijali tu, hii imeshaenda. Mifereji kama ipo mingi sana mjini, unakuta ni mfereji ambao umepigwa simenti kabisa. Kitu kikidumbukia mule ndani basi huwezi kutoa. Wakati huo Lilim anakuta ujumbe kwamba mfalme karudi kwenye jumba la kifalme. Sasa anaunganisha matukio na hapa anapata picha kamili. Anagundua kwamba muda unaganda endapo mfalme akitumia mlango. Ina maana muda ukiganda mfalme katoka, muda ukiganda mfalme karudi. Na hii tumeona inawatokea wote wawili. Ina maana naye pia akitumia mlango kule Ligon anaona muda umeganda, lakini Ligon bado hajagundua hii ina maana gani. Huku Taeul ameamua kumtafuta Ligon. Amekuja makao makuu ya CCTV kamera za mji mzima, lakini anaambiwa kwamba huyo mtu alikuwa anaendesha farasi aliingia kwenye msitu wa mianzi na hajatoka tena mpaka leo. Kwa hiyo binti anaamua kwenda mpaka sehemu yenyewe ya msitu wa mianzi akizani kwamba anaweza kumkuta Ligon, lakini anapofika anakuta hamna kitu ndani ya ufalme wa Korea. Leo tena muda unaganda kwa Ligon, lakini yeye anahesabu ni sekunde ngapi muda umeganda. Sasa anamuuliza Kapteni Joe, muda ulikuwa umesimama, haujahisi kitu? Unamaanisha saa yako ilikuwa imesimama? Namaanisha muda. Mfalme, kwanza ulienda wapi raundi hii? Dunia nyingine. Ah, ngoja nikamuite daktari, sawa eh? Wewe daktari, nisubirie kwanza, nisubirie, simama. Hey, tunarudi tena kwa Lilim. Huyu bwana anaonekana kuwakusanya watu fulani hivi ambao wanafanana na wale wa familia ya kifalme. Kwa mfano mama yake na Ligon. Dunia hii ni mtu wa kawaida, lakini kwenye dunia ya ufalme wa Korea alikuwa ni malikia. Lakini pia kuna picha za watu wengine kama Prince Buyong na maprince wengine. Sijui ana mpango gani, tutafahamu mbele ya safari. Taeul anaenda kupiga picha kwa ajili ya kitambulisho kipya, maana cha zamani kimepotea. Baada ya hapo anaandika taarifa na kuikabidhi, taarifa inayosema kimepotea lini, kimepoteaje, mazingira gani na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa, vipi, lini itakuwa tayari? Anauliza hivi maana anakumbuka maneno ya Ligon kwamba kitambulisho chake kilichonacho yeye kimeandikwa Novemba 11, 2019. Mwezi huu wa 10 itakuwa tayari. Subiri wiki moja tu. Ah, haitafika Novemba 11? Hapana. Hehe, sawa, asante. Binti anaporudi kazini basi njiani mazingira kama haya yanamfanya anamkumbuka sana mtaalamu. Maana hii ndio sehemu ambayo alimwachia Ligon gari yake na pia ndio sehemu ambayo muda uliganda kwa Ligon. Sasa upande wa pili kwa Ligon mwenyewe akiwa anapokea ripoti leo radi inapiga, na kama mara ya kwanza anapata maumivu makali. Acha maigizo yako, leo huwezi kunitoroka leo. Panauma kweli bana, hebu angalia. Radi inapiga tena, Kapteni Jones ndo anaona, inabidi awahi kwenda kumuita daktari wa jumba la kifalme, maana hii sio kawaida. Lakini anapotoka tu mfalme naye anapata nafasi ya kutoroka. Wakati huo upande wa pili Taeul akiwa kazini analetewa ID yake na Sinjae, anapoiangalia anashangaa imeandikwa Novemba 11, 2019 kama alivyosema Ligon. Akiwa kwenye dimbwi la mawazo kwamba hii inawezekanaje, simu inaita. Anapoipokea anashangaa sauti ni ya Ligon. Hey, anakata kwanza kwa mshtuko, lakini Ligon anapiga tena na binti anapokea. Halo, mbona unanikatia simu? Vipi leo utachelewa kurudi? Nimekuja nataka nikuone tena. Binti anakata simu bila kusema chochote. Anaona haya mazungumzo kwenye simu hatutaelewana, ngoja niende tukaonane huko huko. Anatoka chapchapu anaelekea nyumbani.
Anapofika anashangaa jamaa kweli huyu hapa. Hey, yuko vile vile anamsubiri na farasi wake. Ulikuwa wapi? Duniani kwangu. Usinidanganye. Kweli tena. Sasa kwa nini umerudi? Nimekuja kulipa deni la watu na pia nitaka kujua kama upo salama. Na kwa kuwa nimeshatimiza yote hayo ni muda wa mimi kurudi nyumbani. Maana leo nimetoroka tu. Sasa Taeule anamuuliza Ligon kuhusu ID alionayo, kwamba kwenye ID yako ambayo unasema unayo nimevaa nguo gani? Nywele zangu nimesuka, nimeziachia, nimezifunga. Ligon anampa zaidi ya majibu kwa maneno, yaani anampa majibu kwa vitendo. Alafu anamuuliza sasa, unataka twende wote ukaione ID yako? Twende wapi? Twende wote kwenye dunia yangu. Ukinidanganya tena leo nakuua. Tunaelekea wapi? Mtaalamu anamchukua binti mpaka juu ya farasi. Farasi ni wakubwa bwana, umeona? Anampeleka moja kwa moja mpaka kwenye msitu wa mianzi. Binti anapofika anashangaa hamna kinachotokea. Niko serious, leo nitakuua. Utakachokiona mbele yako usishtuke. Sawa? Basi taratibu wanapita mlangoni kuelekea dunia nyingine, dunia ya ufalme wa Korea. Na wanapofika wanapokelewa na walinzi wa kifalme wakiongozwa na Kapteni Joe. Mfalme, haya wote mrudi nyuma hatua 10. Wewe pia Kapteni Joe. Binti kashtuka sana. Binti anashangaa, anasema huyu si Eonsapu. Duniani kwenu ndio Eonsapu. Umeona? Nilikwambia. Basi na huu ndio mwisho wa episode ya 4. Tukutane tena Jumapili au Jumatatu, maana weekend zina mambo mengi sana. Usisahau kulike na pia kusubscribe katika hii hapa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata videos zinapotoka. Katika hii hapa sina ziada, niseme see you on the next one.